Yes, ebana, mambo vipi mwana Simba, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simba Pro? Ni siku nyingine tena tumekuja hapa kwa ajili ya kujuzana mambo mbalimbali yanayohusu klabu ya Simba, na kuna tetesi zinasema Simba imekamilisha usajili wa Mkolombia ambaye ana uraia pacha ambaye anaitwa Mauricio Cortes ambaye anacheza katika klabu ya Sermesiantes FC ya nchini Peru inayoshiriki ligi daraja la pili la Liga 2 manake, au sio? Sasa kuhusiana na huyu mshambuliaji ambaye mara nyingi anacheza zaidi upande wa kushoto, leo tumeona tuje na mambo matano ambayo usiyoyajua au mambo matano ambayo nafikiri hautokuwa umeambiwa katika media yoyote zaidi ya hapa Simba Pro, ambayo tutakugusia hayo mambo matano kiundani zaidi yanayohusiana na nyota huyu ambayo yatakupa picha jinsi gani nyota huyu ataweza kuleta mabadiliko au ni nyota mzuri au mbaya kuhusiana na nitakavyomuelezea hapa. Ni mambo mangapi? Mambo matano ambayo utahitaji kuyafahamu kuhusiana na Mauricio Cortes. Lakini kabla sijaingia ndani kukupa hayo mambo matano, nipende kukukumbusha kwamba NWAKA Hardware wanatupa nguvu ya kuweza kufanya hichi tunachokifanya hapa. Ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, wanapatikana pale mtaa wa Kipata na Sikukuu, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile kama unahitaji mawasiliano nao basi ni 0655 155 096. Lakini nipende kuwashukuru wana Simba Pro wote kwa support yao ambao wameendelea kunionyesha, au sio? Kwa hiyo tuje moja kwa moja sasa kwenye issue ya huyu Mauricio Cortes. Kwanza ni kama nilivyotoka kumuelezea, ni mchezaji ambaye ana uraia pacha wa Colombia na Spain, lakini kwa sasa anaitumikia klabu ya Sermesiantes FC inayoshiriki Liga 2 nchini Peru. Ni mshambuliaji ambaye ana umri wa miaka 26 akiwa amezaliwa mwaka 1997. Sasa mambo gani ambayo nilitaka kukwambia au mambo matano ambayo nilitaka kukwambia? Jambo la kwanza kabisa ambalo nilitaka kukwambia ni kwamba nyota huyu ana siku maalum, yani siku ambayo hatakuja kuisahau kwenye maisha yake ya soka. Ni siku ambayo alifunga bao lake la kwanza kabisa katika maisha yake ya soka wakati akitambulishwa katika kikosi cha Independiente Medellin mwaka 2016 alipofunga, na bao lake hilo lilitokana au lilitokea katika michuano mikubwa ijulikanayo kama Copa Suramericana, ambayo ni michuano maalum inayoandaliwa na bara la South America. Alifunga bao hili dakika 87 dhidi ya Santa Cruz ya nchini Brazil na kuisaidia timu hiyo kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Ushindi huo manake nini? Ushindi huo manake uliipeleka Independiente Medellin katika hatua ya robo finali ya michuano ya Copa Suramericana mwaka 2016. Lakini si hivyo tu, alikuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufunga mabao, akifunga mabao dhidi ya Deportivo Tolima na Fortaleza, lakini vile vile dhidi ya Santa Cruz mwezi wa 10 na kuweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba mwaka 2016, kiasi cha kumfanya kocha Leonel Alvarez kumwamini na kumfanya kuwa tegemeo katika kikosi, kuungana na mshambuliaji Julian Fernando Caicedo katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo unapata picha jinsi gani ambavyo msimu wake wa kwanza katika maisha yake ya soka mwaka 2016 alipojumuishwa na Independiente Medellin alipokuwa na performance nzuri kiasi gani, au sio? Hilo ni jambo la kwanza ambalo nafikiri ulikuwa ulifahamu. Lakini jambo la pili ni kwamba nyota huyu amefanikiwa kutoa ubingwa, manake nyota huyu amefanikiwa kutoa ubingwa katika msimu wake wa kwanza kutambulishwa katika kikosi cha Independiente Medellin, ambayo ilikuwa ni msimu wake wa kwanza kucheza soka la wakubwa mwaka 2016. Ubingwa huo sio hivyo tu kuishia hapo, lakini alitoa pia ubingwa wa Colombian Cup mwaka 2019 walipocheza na Deportivo Cali na kupata ushindi wa jumla ya mabao 4-3 katika mechi zote mbili. Lakini vile vile walipocheza na mwaka 2020 walitoa pia ubingwa wa Colombian Cup walipocheza na Deportivo Tolima na kushinda kwa mikwaju ya penalty 5-4 baada ya mechi kumalizika kwa bao 1-1. Kwa hiyo ni nyota ambaye pia ameshawahi kutoa mataji kwa ujumla na mataji matatu katika karia yake. Kwa hiyo watu wasimchukulie poa wakasema kwamba hajawahi kutoa kombe lolote, hapana. Na nafikiri nimeweza kuonyesha hapo akishika kikombe ambacho wameweza kukitwaa mwaka 2020. Lakini si hivyo tu. Jambo la tatu ni kwamba nyota huyu alichaguliwa kuwa nyota wa mchezo tarehe 28 Agosti mwaka 2021 alipokuwa akiitumikia klabu ya Deportivo Quindío walipocheza dhidi ya Bucaramanga, akifanikiwa kutoa pasi ya bao la ufunguzi dakika ya 33 akimpa Brian Ceballos Japokuwa waliweza kupoteza mchezo huu kwa mabao 3-2, lakini performance yake haikuweza kuwanyima wale match officials kuweza kumpa man of the match. Man of the match hii maana yake ni nini? Man of the match hii maana yake ni kwamba inakuwa ni ya tatu kihistoria, kwa sababu amewahi pia kuchukua April 28 mwaka 2019 alipokuwa na kikosi cha Jaguares de Cordoba, walipocheza mchezo dhidi ya hawa hawa Atletico Bucaramanga na kuweza kutoka sare ya bao 1-1. Katika mchezo huo bwana Mauricio Cortez alifunga bao dakika 66, bao la kusawazisha manake, kwa sababu Bucaramanga walianza kupata bao dakika 42, alafu huyu mwamba akachomoa dakika ya 66 na kulevel ile scoreboard na kuweza mechi kumalizika kwa bao 1-1. Kwa hiyo performance yake ile ilimfanya kuweza kuchaguliwa man of the match, ikawa hii ni ya pili. Lakini na tatu ilikuwa ni April 15 mwaka 2019 alipokuwa akitumikia klabu ya Independiente Medellin, ambapo aliisaidia klabu yake kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Boyacá Patriotas FC, akifanikiwa kufunga bao moja na kutoa pasi ya bao kwa mshambuliaji Juan Manuel Cuesta. Kwa hiyo performance yake hiyo iliweza kumsaidia kuweza kuibuka man of the match. Ya mechi hii ilikuwa ni ya kwanza ya Liga de Mayor Finalization. Okay, jambo la nne ni kwamba nyota huyu amewahi kucheza soka nje ya taifa lake. Nyota huyu amewahi kucheza soka nje ya taifa lake katika klabu tatu pekee, yani manake mara tatu pekee. Mara kwanza ni pale alipojiunga na Karpaty Lviv kati ya mwezi Januari mwaka 2018 hadi mwezi Julai mwaka 2018. Lakini mara ya pili ni pale alipojiunga na Club Always Ready kati ya mwezi Machi 2022 hadi mwezi Julai 1, 2022. Na mara tatu ni hapa mpaka sasa hivi anaitumikia klabu ya Sermentiates FC ya nchini Peru. Katika miaka yote ambayo amekuwa akicheza soka nje ya taifa lake, maanake katika klabu ya Karpaty Lviv pamoja na klabu ya Club Always Ready na hii Sermentiates FC ya nchini Peru, amefanikiwa kucheza jumla ya michezo 28, mitatu akiwa na Karpaty Lviv na mitatu akiwa na Club Always Ready, akiwa hajafunga bao lolote wala kutoa pasi yoyote ya bao. Na hii klabu yake ya sasa amecheza michezo 22, amefanikiwa kufunga mabao mawili, lakini amefanikiwa kutoa assist tatu za mabao. Kwa hiyo unapata picha jinsi gani performance yake nje ya taifa lake inavyokuwa, inakuwa ni very average, kwa sababu katika klabu mbili hakuweza kufunga wala kutoa assist yoyote ya bao, na klabu yake ya sasa ndo amefunga mabao mawili na assist tatu katika michezo 22. Hii na ikitokea mfano Simba Sports Club wamemsajili, basi inakuwa ni mara ya kwanza kwa nyota huyu kucheza soka nje ya bara lake, manake bara la Amerika Kusini, kwa sababu yeye amezunguka katika bara la Amerika Kusini pekee, hajawahi kutoka nje ya bara lake. Kwa kama Simba watamnyaka, basi atakuwa ni kwa mara ya kwanza anatoka nje ya bara lake. Hilo ni jambo la nne, nafikiri ulikuwa hulifahamu kuhusiana na nyota huyu. Na jambo la tano ni kwamba Mauricio Cortez ni nyota mwenye thamani kubwa katika kikosi cha Sermentiates, ni miongoni mwao kwa sababu amezidiwa na nahodha Haron Hayoz, amezidiwa na nahodha Haron Hayoz ambaye yeye thamani yake ni pound au euro 275,000, kwa sababu huyu Mauricio nimesahau kutaja thamani yake. Mauricio Cortez ana thamani ya pound 225,000 ambao kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 626.4, lakini amezidiwa na huyu Haron Hayoz ambaye yeye ni nahodha wa kikosi cha Sermentiates FC ambaye ana thamani ya paundi 275,000, pamoja na Rivaldo Correa ambaye pia ni Mkolombia ana thamani ya euro 250,000, pamoja na Santiago Silva naye akiwa na thamani hiyo hiyo ya paundi 250,000. Kwa hiyo katika kikosi cha Sermentiates FC amezidiwa na nyota watatu pekee katika nyota wenye thamani kubwa zaidi kikosini. Alafu huyu nyota Mauricio Coates yeye akiwa ni namba 4 kwa nyota wenye thamani kubwa zaidi kikosini. Hii ni kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market, au sio? Nafikiri umejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na nyota huyu, na muda wowote atatua Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kujiunga na klabu ya Simba. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapa. Je, unadhani kwa haya machache ambayo nimemuelezea nyota huyu ni aina ya nyota ambaye Simba walikuwa wanamhitaji? Kabla ya kumuelezea sasa kiufundi nini anachoweza kufanya akiwa uwanjani pamoja na ubora wake, bila kusahau udhaifu wake, unaweza ukaniandikia hapo chini. Lakini niendelee kukukumbusha kwamba kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe ili ninavyotoa video zetu hizi uweze kuwa wa kwanza kuzipata. Asante.